Diwani wetu ambaye tulikuwa tunampambania usiku na mchana, Mheshimiwa Geoffrey Kamugisha leo kafika kwenye tawi la Kijiweni. Wengine mlikuwa mnasikia Kamugisha, wengine mlikuwa mnasikia diwani, mmepiga kura hamumjui, lakini kaona leo atembelee tawi hadi tawi ili kuja kushukuru kwa wananchi wake wote walompigia kura. Uliompigia kura na kushukuru, usiompigia kura na kushukuru. Kwa huyu kaokoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwamba migogoro ya namna yoyote kwenye jamii yetu haikubaliki. Haikubaliki. Kwa sababu palipo na migogoro amani hakuna. Uongo uongo. Palipo na migogoro hakuna amani. Wazee wetu hawa wamewekeza mengi makubwa, wakati mwingine na magumu, kuhakikisha kabisa kwamba sisi tuna amani. Kwa sisi wachache sisi hatuwezi kuwaruhusu watuvurugie amani yetu, kwa sababu uvunjifu na ukosefu wa amani itakuwa ndio ukosefu wa maendeleo. Kwa ndani ya wiki 2 au mwezi sheria hizo zitakuwepo hapa. Sheria hizo tuzitafute sisi, tuzisome, tuzielewe. Tukishaelewa sheria hizo, kuzisimamia itakuwa ni jambo jema. Na itakuwa ni jambo jepesi, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaelewa kwamba sheria ile inasema nini. Pasipo kuijua sheria, hutoijua haki yako. Na kauli mbiu ya serikali yake ni hapa kazi tu. Hapa kazi tu, story baadaye. Hapa kazi. Sumena mzee? Hapa kazi tu. Bra bra, maneno maneno, kelele kelele, umbea, majungu nini? Hayana nafasi. Hapa kazi. Na sisi tufanye kazi. Kila mmoja tujipange. Una jukumu la balozi, fanya kazi ya balozi, timize wajibu wako. Umeutaka mwenyewe. Usingetaka tusingekuweka wewe. Kwa nini sisi tujute kwa wewe kuwa pale? Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, fanya kazi, timiza wajibu wako. Mwenyekiti wa kijiji, diwani na nani? Sasa nayosema kwenu na mimi pia.
Hongera sana.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Kila mmoja tujipange. Kiongozi wa dini, kiongozi wa chama, timiza wajibu wako. Kisha wakulima wenzangu, fanyeje? Tulime mashamba yetu. Sawa sawa. Sasa rais ameshatengeneza mazingira kule kwa ajili ya masoko ya katani, mkonge ule. Tulime mkonge sasa, sokoni mkonge hamna. Mashambani mikonge hamna, lakini tumeweka mapoli.
Ana ya shule. Akasema shule ni tatizo. Kwa hiyo nataka nikwambieni hilo amegusa kwenye himaya yangu, sio la mheshimiwa diwani. Ni kwamba mimi ndio mmoja wapo mheshimiwa diwani. Itabidi tuone namna gani, utaratibu gani nije karibu niwaunganishe kama wale wachoza walivyoweza kuanzisha na baadaye nataka kujengwa shule. Kwa hiyo mimi niko tayari, nitakuja kwa sababu ndio mwenye taratibu kwenye chama chetu cha Mapinduzi.
Kuna wenzetu kule Rubaa tunaona wana nguzo za umeme kule, kama wamefungiwa umeme, lakini sisi huku hatujafungiwa umeme. Hilo nitaka tuulizie kwamba sisi inakuwaje? La kwanza hilo. La pili, kuna sisi vyemba hivi vya maji tangu vilivyotengenezwa mpaka sasa hivi hatujaona maji, tunaona vijumba tu vimekaa tu. Pia bado hilo ni kero sana kwetu sisi.
Habari ya maji nilitaka niseme na umeme nikasahau kidogo. Lakini miradi hii inakwenda kwa awamu. Na umemsikia Mheshimiwa Rais juzi anasema vimebaki vijiji 2000 tu. Kwa hiyo ni pamoja na kijiji chetu cha Tuka. Kwa hiyo hapa bwana, sasa awamu hii umeme hapa unakuja. Sawa sawa. Tuendelee kujipanga. Na juzi nilikuwa TANESCO, nimeenda kuangalia mpango kazi wao wa mwaka huu, kwa maana ya hii miezi 6 iliyosalia kufika mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo nimeuona Tuka Misasa kipo.
Sawa.
Kwa hiyo umeme unakuja.
Sawa.
Tuendelee kujipanga tu sisi wenyewe. Weka nyumba yako vizuri. Jamani, kuna watoto hawajaenda shule. Lakini nimekumbuka.
Kweli kabisa.
Kuna watoto hawajaenda shule. Baba, mama, isiwe sababu.
Sawa.
Sawa. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Fanya unavyoweza. Sawa sawa. Inafika tarehe 28 watoto wote wawe shule. Sawa sawa.
Sawa.
Unasema shule iko mbali, tutajenga shule nyingine hapa.
Sawa.
Lakini kwa sasa waacheni waende shule. Sawa sawa. Wahimize waende shule. Nimepita pale watoto 100 hawajafika shule na wengine wa hapa.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.